Bana, leo nimekuletea vionjo vitano vya nyimbo ambavyo vilifanya vizuri kabla ya nyimbo zake kutoka kwa wakati huo. Kama tunavyojua sasa hivi wasanii wengi wana mtindo wa kuachia ama kurelease kionjo cha nyimbo kabla nyimbo yake haijatoka na vitu kama hivyo, kwamba watu kabla nyimbo haijatoka kwamba wajue kama mchizi ama msanii gani anatoa nyimbo hii na vitu kama hivyo. Sasa kabla sijapoteza wakati nikianza na kionjo cha kwanza ambacho leo nimekuamua nikuletee vionjo vitano tu ambavyo vimefanya vizuri katika mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Kionjo cha kwanza ni nyimbo ya Jay Melody inaitwa Nitasema, ambayo nyimbo hiyo hadi sasa hivi katika mtandao wa YouTube ina zaidi ya wasikilizaji ama watazamaji audio tu, ambayo ina zaidi ya watazamaji milioni 1.3 katika mwezi mmoja tu. Lakini pia video yake ikiwa na siku 7 ambayo Jay Melody aliachia ikiwa na siku 7, tuseme na wiki moja tu, lakini katika mtandao huo wa YouTube ina zaidi ya watazamaji 784,000 katika siku 7. Hiyo ni nyimbo ya kwanza ambacho kionjo chake kilifanya vizuri katika sehemu tofauti tofauti kama huko TikTok, lakini pia na watu kufanya mambo mengine na kuenjoy muziki mzuri. Lakini pia nyimbo ya pili ni nyimbo ya Whozu akiwa na Bad Nation ambayo ni Mario, nyimbo inaitwa Vavayo, ambayo nyimbo hiyo sasa hivi ina mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube ina zaidi ya watazamaji ama wasikilizaji, ambao ikiwa ni audio tu, video yake bado haijatoka, ikiwa na watazamaji 400,000, zaidi ya 400,000 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia nyimbo ya tatu ni nyimbo ya mwanadada Zuchu Zuhura, nyimbo inaitwa Yataniua, ambayo nyimbo hiyo pia watu wengi walitamani itoke, ambacho kionjo chake kilifanya watu wengi wa enjoy huko ma TikTok na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kama hii hapa inaitwa Utaniua, ambayo sasa hivi ina siku 6 tu katika mtandao wa YouTube, lakini ina zaidi ya wasikilizaji ama watazamaji pia 645,000 katika siku 6 tu. So ni mafanikio ambayo anazidi kuyapata Zuchu. Lakini pia nyimbo namba 4 ni nyimbo ya Harmonize inaitwa Single Boy Again. Ni kipande ambacho ama clip yake ama kionjo cha nyimbo yake kilifanya watu wengi sana watamani kujua inatoka nini, kwa sababu tunajua kama sasa hivi tupo katika Valentine season, ni mwezi wa wapendanao, ambao nyimbo hiyo hadi sasa hivi katika mtandao wa YouTube ile kionjo chake tu kilipata watazamaji ama wasikilizaji 300,000, zaidi ya 300,000. Lakini pia audio yake ambayo sasa hivi ina siku 3 tu toka iachiwe, ambayo ina wasikilizaji ama watazamaji milioni 1.4 katika siku 3 tu. So hiyo pia ni nyimbo namba 4 ambayo kionjo chake kilifanya vizuri katika mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Lakini pia tukisalia hapo hapo, pia nyimbo namba 5 ambayo ndo ya mwisho ni kionjo cha Ali Kiba, nyimbo inaitwa Mahaba, ambayo imeachiwa leo saa 4 na dakika fulani hivi za asubuhi. So pia nyimbo hiyo ilivyo kwa tu kionjo chake ambayo kiliwekwa siku ya Jumatano na Alikiba mwenyewe, watu wengi wakatamani hii nyimbo inatoka lini, lakini jana pia akasema inatoka kesho saa 4 na nyimbo ishaachiwa sasa hivi. Watu wana vibe nayo sehemu tofauti tofauti, wanaenjoy muziki mzuri kutoka kwa wasanii ambao wanafanya vizuri pia. Leo niliamua kusogezea nyimbo vionjo vitano vya nyimbo ambazo watu wengi walitamani zitoke, ama kabla haijatolewa nyimbo wasanii huwa wanatoa vionjo hivyo. Nilikusogezea mimi ni Kijukuu cha Nyoka, na hii ni Bongo Plus. Usisahau kusubscribe na kufollow kuna Instagram kama Bongo Plus. Tukutane next time. I'm out.